Hiyo changamoto ilikuwa inaendelea kufuatilia, ni kwa sababu kulikuwa na msingi ambao ulikuwa umejengwa si imara.
Mungu wangu, Baba sema nami, Baba, kama ulivyosema na Musa
Paradiabasovakeyama livribasokeataliama.
kwenye kijiti kikiwaka moto kiteketei, ukasema na Musa.
Hebu nyosha mikono mbele ya madhabahu yako.
Baba sema nami, Baba sema nami, Mungu uliyeniumba sema nami, Baba sema nami, Baba uliyeumba mbingu na nchi, Mungu sema nami, Baba uliyeumba watu wote, Yesu sema nami, Baba sema nami, Mungu wangu, sema Baba, sema nisikie Yesu, sema, sema Baba, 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 sema nami Baba, Baba sema nami Baba, niko mbele zako kwenye kiti cha rehema Yesu, sema nami Baba, niguse.
Nyosha mikono yako mbele ya madhabahu yako takatifu. Nikisema mbele ya madhabahu yako, ndani ya madhabahu hii ambayo inakulinda, inakupigania usiku na mchana. Karabasovariama. Karadiabasovariama. Periabaso. Ningeomba mngepanda hapa, mngevua viatu hapa, mngepanda hapa juu. Karabasovariama. Libradiabasovariama. Kariabasovariama. Keriabasovariama. Saidie mtoto. Keriabasovariama. Nyoosha mikono yako mbele ya madhabahu. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ile misingi ya uharibifu imebomoka leo, imebomoka leo, imebomoka leo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kila misingi ya uharibifu, ya uharibifu bomoka leo. Hii familia kuanzia leo imekombolewa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hii familia imekombolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile misingi ya giza imevunjika. Kuanzia sasa ninatangaza baraka juu ya hii familia kwa jina la Yesu, na mtoto hataumwa tena, hataumwa tena kwa jina la Yesu. Walikusudia apooze, asiinuke, lakini atasimama siku zote za maisha yake, atasoma, atastawi kwa jina la Yesu, na kila misingi ya uharibifu imebomoka kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana. Unaendeleaje?
Vizuri.
Unaitwa nani?
Hamisi.
Hamisa. Piga makofi kwa ajili ya Hamisa. Amen, amen. Misingi ya uharibifu imebomoka kwa jina la Yesu. Baba yake yuko wapi? Leo hajafika. Amen, amen. Huyu mtoto Jumapili iliyopita alikuja akiwa na hali mbaya sana. Amen, amen. Akiwa na hali mbaya sana, walikaa pale nyuma. Wakati ninafundisha, Mungu akaniambia nenda ukamwekee mikono yule mtoto. Piga makofi juu ya mpako mafuta wa Bwana. Mungu amempa hatua njema mpako mafuta wa Bwana. Kuna jambo kubwa sana Mungu amefanya juu ya familia yake. Haleluya. Na Mungu amempa hatua ya kuinuka zaidi na uzao wake. Wakati alikuwa anamlingana Bwana hapa, Mungu ameniambia amempa hatua njema na uzao wake. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Mungu aliniambia nenda ukaweke mikono juu ya yule mtoto. Changamoto ambayo alikuja nayo alikuwa hawezi hata kutembea, lakini Mungu ni mwaminifu, alitoka hapa anatembea. Lakini kwa sababu kuna misingi ambayo, amen, amen, kuna misingi ambayo adui anashambulia sana juu ya mtoto, ni kwa sababu ya hatima yake. Nilipoambiwa mtoto ana kisukari nikashangaa. Amen, amen. Amen, amen. Ni kwamba adui anajaribu kushambulia Kupitia ule msingi wake wa changamoto. Amen, amen. Mama yake alienda safari, wakati anarudi mtoto akawa ana changamoto, hawezi kutembea kabisa. Hawezi kabisa, amepooza miguu, hawezi kusimama kabisa. Amen. Lakini Bwana amemkomboa kwa utukufu wake kwa jina la Yesu. Eti mama alikuwa ana changamoto gani? Amen, amen. Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza kuona ni jambo la kawaida. Dokta, kwa mtoto kama huyu kisukari kinasababishwa na nini? Eti. Haleluya. Walipompima walimwambia kabisa ana kisukari. Mungu amekufungua kwa jina la Yesu. Pige Bwana Yesu makofi. Hasa kisukari na kule mtoto hawezi kutembea ghafla, ni kwa nini? Kuna kitu kuna msingi ambao unafuatilia kushambulia familia ambayo sio mzuri. Amen. Hebu nyosha mikono yako mbele ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru El Shaddai kwa ajili ya hii familia, kwa ajili ya huyu mtoto, kwa maana wewe ulimjua tangu misingi ya dunia, tangu awali ulimjua, tangu akiwa tumboni. Adui alipokusudia mabaya, wewe ukakusudia mema. Adui alipokusudia kumwangamiza, wewe ulikusudia kumuinua tena. Na leo kama kuhani ulioniweka katika madhabahu hii kwa saa kama hii, ninamweka wakfu mtoto huyu Hamisa mbele ya madhabahu yako takatifu, ya kwamba misingi ya kuzimu haitakushambulia tena ewe mtoto na wazazi wako. Misingi ya kichawi, misingi ya kuzimu, misingi ya magonjwa ya udhaifu wa kila namna, na wala hautapooza tena, bali utasimama na utasoma na utachanua siku zote katika jina la Yesu Kristo. Nimekuweka wakfu mbele ya madhabahu ya Mungu takatifu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Ongeza makofi kwa Bwana tena kwa kweli. Mimi kwa kweli namtukuza Bwana juu ya huyu mtoto. Hali ambayo alikuwa nayo ni Mungu aliye hai ana makusudi kabisa na huyu mtoto. Amen. Unamwambia nini Mungu?
Asante Mungu kwa kumponya mtoto wangu na Israeli. Sina cha kusema, kuiondoa.
Amen. Baba, asante kwa kuwa sifa na utukufu zina wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi mshangilie Bwana unaporudi kukaa. Umepona. Amen. Amen. Umepona. Pigie Bwana Yesu makofi wanaporudi wanakaa. Haleluya. Basi karibu.